Ndege fukuwa za kidege ningekuoa damie.
Ningekuoa wewe, nashindwa na mali sina, lakini ningekuoa malaika. Kama ningekuwa na pesa ningekuchukua. Shukran sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kuifanya. Ni kwaya ambayo aliye mbele anajivunia juhudi zake, ambaye ni balozi wa Japani nchini Kenya, ndugu yangu Uesawa, karibu sana katika studio zetu za Sema na Citizen, na asante pia kwa mavazi ambayo mmeweza kunikabidhi.
Asante sana, nashukuru. Haya, haya.
Kwanza tuweze kuwapa kongole kwa kazi ambayo mmeweza kuifanya. Mmeweza kuimba vizuri sana na tutakuwa tunaendelea kuweza kufanya hii kazi. Napenda sana, hata mimi nilishindwa na mali tu nikachelewa kumwoa malaika, lakini ndipo
Haya. Ningetaka mojawapo hawa malaika nakupenda malaika. Haya, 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 sawa.
Na tuende moja kwa moja tuweze kuzungumza mengi kuhusiana na swala la leo. Utueleze mengi Balozi Uesawa kuhusiana na mila na tamaduni za Kijapani.
Oh, haya, utamaduni ya Kijapani mbali mbali, pengine ni utamaduni ya kisasa na tena utamaduni ya kizamani, halafu tena hasa na ni mchanganyiko ya kisasa na kizamani. Lakini unaniuliza nieleze utamaduni, ni kugumu.
Naam.
Utamaduni ni kama maisha ya watu tu. Halafu sisi watu wanaishi na utamaduni, halafu utamaduni unaendelea pamoja na maisha ya watu.
Na umuhimu wa manake mnaenzi tamaduni zenu.
Yeah.
Umuhimu wa kuenzi tamaduni ni zipi kwa Japan?
Ni maisha. Halafu ni leo ningetaka kuonesha utamaduni ya Kijapani mbali mbali, kama pengine ni chakula chetu ni vipi. Halafu ni leo ni unaona kama tea ceremony. Halafu nani mpango ya flower arrangement na vile vile hata na ni martial art tutamuonesha tu, utafurahi tu.
Na hasa tueleze mengi kuhusiana na juhudi ambazo ubalozi umekuwa nazo kuhakikisha kwamba hizi mila mnazienzi na zinabakia kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo.
Niseme nini kama
Kama wewe kama balozi umekuwa ukifanya nini kuhakikisha kwamba haya mambo mazuri hayataisha, yatakuwepo tu kesho na kesho kutwa?
ndio Yani ninataka ku nani kama introduce hapa ni utamaduni ya Kijapani. Kama halafu tena ningejua nani zaidi ya utamaduni ya Kiafrika, sisi tunaweza kukaribiana. Hii ni utamaduni ni kama weapon ya kugawana nani moyo yetu na halafu tushirikiane kwa utamaduni.
Na ujumbe mzito sana nasema kwamba lengo na mila na tamaduni ni kuleta watu pamoja, kuweza kuishi pamoja mbali na tamaduni za kikabila, eneo unalotoka, ni jambo la maana sana.
Ndio.
Najua ndio mwanzo tutaka tuweze kuanza shughuli yetu katika siku ya leo.
Ndio.
Una lipi la kuambia watazamaji? Kwa watazamaji wanatatizika jinsi ambavyo unatiririsha lugha ya Kiswahili licha kwamba ndugu yangu Gatete alikuwa amefanya makala kuhusu wewe. Una lipi la kuambia Wakenya kabla tuanze mambo?
Unajua ni lugha ni maisha. Kwa hiyo ningejua lugha zaidi ninaweza kukaribia moyo yako. Alafu tena unasema unazungumzia utamaduni, lakini utamaduni nani nilivyosema hii ni ya maisha yenyewe. Kwa hiyo siwezi kuelewa, kugumu sana kueleza utamaduni yenyewe. Kwa hiyo sisi tuko hapa tuwape nani Kenya programu hii.
Wakenya.
Kwa hiyo uone utamaduni kwa macho yako, usikie utamaduni ya Kijapani kwa masikio yako, halafu uguse utamaduni ya Kijapani kwa mikono yako au vidole yako. Hiyo ndio ni nia yetu ya kuja hapa. Sawa?
Seme kitu, kauli nzito kabisa, sema tumia masikio yako, macho yako, mikono yako. Baada ya show hii ya leo ama kipindi cha leo utaweza kuridhika zaidi. Asante sana ndugu yangu, na baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa naungana nawe katika upande wetu wa pili.
Sawa, asante. Nashukuru, nashukuru. Asante sana. Haya. Haya.
Karibu sana Balozi Uesawa.
Asante sana. Haya. Haya, asante.
Naam.
Taonana tena.
Tutaonana bado, tuko nawe pamoja.
Au bado utakuwepo mimi?
Nitakuwa mgeni wako hapa tukiwa tunakunywa chai pamoja.
Sawa tu, asante sana.
Naam, shukrani sana Balozi Uesawa ambaye ameweza kutueleza mengi, na bandi yangu hapa inaweza kuondoka ya Malaika, na tukiweza kuendelea moja kwa moja kuwasalimia dada zangu ambao wameweza kuvalia mavazi ambayo inasemekana kwamba ni mavazi ya kimono.
Haya.
Sijui unaweza kutueleza vipi kwanza kabisa tofauti ya vazi moja hadi jingine? Tukiweza kuanza kuzungumza na jinsi ambavyo labda kama mpiga picha anapata, tunaweza kunisaidia tu na hiyo, wajitambulishe tu kwa majina alafu tuweze kutueleza mengi. Majina yako?
Jina langu ni Jemima Kebidi na mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu ya University of Nairobi.
Aha.
Naam.
Umevishwa nini, Jemmy?
Nimevishwa kimono.
Aha.
Naam, na nimerembeka zaidi.
Umerembeka zaidi.
Naam.
Kwa kuna tofauti naona hata na rangi, lakini tuweze kuzungumza labda pengine kwa jina tu uweze kutuambia majina.
Sayuri Nakagome desu.
Aha, na
金井塚喜恵です。
shukrani sana. Uweza kutueleza tu labda tofauti ya mavazi haya kwa haraka haraka. Naona kwamba kuna rangi tofauti, rangi tofauti. Vazi hili linavaliwa wakati gani na vazi, naam, kuweza kutueleza.
Yeye ndo atatueleza kwanza, alafu nitaitranslate.
Aha. Haya, mwambie sasa aweze kutueleza kuhusu mavazi.
今日私たちが着ている着物はフォーマルなものです。お祝いの席やパーティーでよく着用しますので、日本の伝統的なおめでたい柄が描かれています。例えば、ここにある菊の花は幸福の象徴です。
Sasa hizi kimono zenye wamevaa leo ni zile zenye zinatumiwa kwa wakati wa formal, kama vile tuseme harusi, au tuseme pengine funeral ama graduation. Na hapa unaona kuna patterns nyingi zimetumiwa kwa hizi kimono, na kila pattern iko na maana yake ya muhimu.
Maana yake.
Kama hii hapa inaitwa kiku, kwa Kiingereza chrysanthemum, inatumiwa kuonyesha kwamba utakuwa prosperous, utafaulu maishani.
回っていただいて、後ろの帯のベルトには、ここに鳳凰がいますね。この鳥は平和の象徴です。そしてこの波の模様は絶えることのない永遠の幸せを願っています。
Alafu pale unaona hapa kuna phoenix. Phoenix inamaanisha kwamba kutakuwa na amani duniani. Hiyo ndo meaning yake. Alafu hapa kuna waves.
Jaribu kuweka mic karibu karibu.
Sorry.
Aha.
Kuna waves za ocean. Hizi waves inamaanisha kwamba utakuwa na kila laheri maishani na utakuwa na strength ya kuovercome mambo magumu.
Naam, tumia tu hiyo. Aha.
着物は着るのも難しく、近年では着る人も少なくなってきています。ですが、私たち日本女性は、この母や祖母から伝わる大切な着物をこれからも大切に着ていきたいと思っています。
Sasa kimono ni nguo yenye ni ya kitamaduni lakini ni ngumu sana kuvaa. Kwa hivyo watu wengi huwa haivai sana.
Na umesema kwamba kuna nguo hapo, kwa nasema kwamba itaonyesha kwamba utakuwa na ufanisi, utakuwa na maendeleo. Unajuaje kwamba utakuwa na maendeleo ama nguo ndio itachangia maendeleo?
Singo ni hiyo motive inakutakia hizo vitu zote.
Aha.
Kwa sababu unajua kitambo Japani kulikuwa na vitu, watu walikuwa nakufa mapema, kulikuwa na war sana, kulikuwa watoto walikuwa nakufa mapema. Sa kwa hivyo na pengine hakukuwa na chakula. Sasa kwa hivyo wanaweka hizi motifs kutoka hizo enzi ili uendelee kufaulu, uendelee
Kuweza kuendelea. Na labda kuweza kutueleza kuhusu mavazi haya yana tofauti na ile kuweza kumwambia ama yako sawa kama na wewe aliyevaa.
Ile meaning general iko sawa, lakini pattern sasa ziko tofauti. Sasa kwa hivyo, kwa mfano, hii ni ile hexagon shape. Hizi maua zimekuwa katika ya hexagon shape, inamaanisha kwamba utaishi maisha marefu. Hii ni ile ya kukutakia furaha. Najua kuna tofauti, lakini pia kuna pahali zinafanana.
Na labda pengine anaweza kutueleza unaweza pataje mavazi kama haya? Mtu Mkenya ameweza kuangalia, amependa mavazi ya kimono, anaweza kuyapata vipi?
ケニア人が着物の見た目が好きで、どうやってもらえるでしょう？どこで買えばいいですか？
それはぜひ日本にいらしてください。
Tafadhali kuja Japan.
Kwa hiyo kwa wale ambao wako walio Kenya na wamependa, kuna vitambaa wanaweza pata labda pengine ambapo wanaweza kwenda kununua ama mavazi haya anaweza kuyapata. Maana kuna Wakenya wengi hata mimi nimeyapenda mavazi kama haya, kumaanisha kwamba yanapatikana Japan peke yake.
この見た目が綺麗で、ケニア人が例えば買いたいという気持ちがあまりにも強くあってて、どうやって同じようなものを手に入れられるでしょうか？
そうですね。日本の大使館には広報文化センターというところがありますので、ぜひそちらにお問い合わせください。
Sasa hapo kwa embassy ya Japan Tunayo culture center. Sasa ukikuja hapo pengine unaweza kusaidiwa zaidi.
Kuweza kusaidiwa na jambo la maana sana kwamba ukiweza kujaribu kuweza kuhusiana na ofisi yake Balozi Uesawa utaweza kupata mengi ya kuweza kujifunza kuhusu na kuweza kupata vitambaa kama hivi. Kuna kitu ambacho nimeweza kuona kuhusiana na mabinti wa Japan kwamba ni nadra sana kuweza kujifunika vichwa vyao. Ni mojawapo ya mapambo ama vipi, kuweza aweza kutueleza kabla tuende katika upande ule wetu wa pili?
Kufunika.
Naam, kwa vichwa ni kwamba hakuna vitambaa vya vichwa ama ndio mavazi ya kimono watu hawajifuniki vitambaa kichwani?
伝統的には頭に何もかぶってないので、それが伝統的なものですか？あるいはその選択肢があるんですか？
普段このような着物を着るときには、自分の髪の毛をアップにして着るのが通常の着方になります。
So, ukivaa hizi kimono huwa inakuwa unaweka nywele yako ionekane, ujirembeshe, waone pia kutoka juu mpaka chini.
Mnaweza kuweza kuvaa. Labda pengine tuweze kuzungumza na Mkenya wetu aweze kutuambia anahisi vipi. Labda pengine kuweza kuchukua tukipata sauti uweze kutusaidia, unatuambia unahisi vipi kwamba wewe ni mmoja wa Wakenya ambao umeweza kuikumbatia na kuweza kuienzi kwa ule mtagusano na mtangamano kati ya Wajapani na Wakenya, unahisi vipi?
Kwanza nimefurahia kupewa hili fursa. Hii ni mara yangu ya kwanza kuvaa hili nguo, na kwanza nimeona kuna tofauti kubwa kati ya nguo ya Kenya yenye tumezoea na hii nguo, sababu hii inatumia wakati mrefu kuvaa, na baada unatokea unaona we umerembeka zaidi, na pia pride kwa sababu umepata hii fursa ya kuonyesha Wanajapani venye Kenya wanaweza vaa na Wakenya venye Wajapani wanaweza vaa.
Aha. Naam, kwa kumalizia tu ujumbe wako kwa Wakenya kuhusiana na kuweza kuipenda mila na tamaduni ya Wajapan, ungeweza kuambia aje wanaotizama?
Ningewaambia wakuje kwenye embassy wajue zaidi kuhusu mila ya Japan.
Aha.
Watapata wengi wa Kenya na wa Japani ili wajue waweze kujifungua kwa dunia zaidi na Japan wenyewe.
Naam, shukran sana, asante sana kuweza kutupitisha katika kipindi cha kimono. Nimeweza kujua mavazi haya kwamba kwa hiyo wewe bila shaka una bahati katika vazi uliweza kuvalishwa kwamba hili ni vazi lako la bahati.
Na bahati kabisa.
Maana ukishabahatika ututafute utuambie umeweza kubahatika kwa njia gani, lakini asante sana na kila la heri.
Asante.
Shukran sana pia kuweza kutusaidia kuweza kutueleza mengi kuhusiana na masuala ya kimono. Mtaniwia radhi niweze kuungana moja kwa moja hapa na Balozi Uesawa aweze kutufundisha mawili matatu kuhusiana na masuala ya chai. Tuweze kujifunza kuhusiana na masuala ya chai na jinsi ambavyo chai inaweza kuweza kuandaliwa. Kuna balozi uweze kutuambia kuna tofauti ya chai hii na chai nyinginezo ni gani?
Kwa kweli ni original leaf ni ya sawasawa na chai ya Kikenya. Lakini hii mambo hayo ya hasa ni, hii ni inaonekana ceremonial tu, lakini nia ya hasa ni sisi tupatie ukimya na usalama wa moyo. Hiyo ndio ni nia yetu ya kufanya nani tea ceremony. Haya, haya.
Tisa. Kwa hiyo tuweze kupata mtu akaweza kutusaidia kuweza kutupitisha katika maandalizi ya chai hii. Utaweza kutusaidia kuweza kutupitisha karibu, uweze kutusaidia kuhusiana na maandalizi ya hii chai, jinsi ambavyo inaweza kuandaliwa, uweze kutueleza kwa kifupi.
Sasa hii tea ceremony, jina ya Kijapani ni chado, ni moja ya tamaduni za Japani, imepewa jina saho.
Aha. Aha. Aha.
Sasa saho ni inapewa zile tamaduni ambazo zilifanywa kutoka miaka mingi iliyopita, kama miaka 500 iliyopita, na iko na njia yenye lazima ufanye, ukifanya hii lazima uendelee, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi. Na hii chado ni basically ni kuandaliwa ile chai, kuinywa, kukula na kitafunio yake na deepen relations.
Aha. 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 Si tuone jinsi wanavyoandaa, wape nafasi waweze kutuandalia chai, angalau pia balozi na yeye aweze kupata kiamsha kinywa, tuweze kuangalia jinsi ambavyo chai inapokuwa inaweza kuandaliwa hatua baada ya hatua, katika mila moja ambayo nishaipenda zaidi ya Kijapan. Kuweza kuangalia kwa taratibu, kama mpiga picha atakuwa anakuonesha ni jinsi ambavyo anatengeza chai hii. Naona kwamba ameweza kutoa kitambaa ambacho anakikunja mara tatu, alafu kuna kama tambiko linafanywa katika
Sasa hii ni ile Hii container iko na ile chai ya kitamaduni yenye inatumiwa katika hii ceremony, inaitwa matcha.
aha.
Sasa matcha ni green tea leaves, lakini ni ile ya kiwango ya juu kabisa. Huwa haitengenezwi tu, haiandaliwi tu hivyo.
Na unaona kwamba kuna kitambaa maalum ambacho kinatumika kimetumika kupangusa, kimetumika kuweza kupangusa kama kijiko, ndio kawaida ya maandalizi ya chai hii.
Sasa hiyo kitambaa huwa inashikwa tu na yule mwenye anakuserve, anakuandalia hiyo chai. Inamaanisha pia ina ile maana ya mimi nimekukaribisha kama wewe mgeni.
Naam, naam. Na
Wangependa kukupea.
First, we will serve the Japanese sweets before eat the tea.
aha.
Please have some Japanese sweets before the tea. Then you can enjoy the sweet and bitterness.
Wananiambia kwamba lazima unapewa peremende kabla kuweza kuanza na chai ya Kijapani. Asante sana. Asante sana. Na mwana pia balozi ameweza kukabidhiwa chai yake ambayo naye pia na peremende ambayo anaweza kuendelea na chai. Mchanganyiko wa chai hii ni mchanganyiko wa nini hasa chai hii? Ni chai ya kawaida ambayo unaweza tengeneza nyumbani ama ina viungo fulani ambavyo ni asili vya Kijapani?
Tukisema ile yenye iko special kabisa ni hiyo matcha, lakini ukitaka tu ile green tea ya kawaida unaweza kupata pia huku, lakini hii haipatikani huku.
Kuna kitu ameweza kutumia kuweza kuosha, kinatumika kwa nini?
Unaona ni kama kijiko, lakini hii ndio inatumiwa kwanza kuosha hiyo kikombe, alafu pia kukoroga hiyo chai.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba naweza kuona kwamba katika mila ya Kijapani usafi ni nguzo muhimu sana. Nimeweza kuona jinsi ambavyo wanaandaa kila hatua ambayo wanaendelea na kuwa na makini sana usafi na vitambaa, kila kitambaa kinakuwa na maana yake.
Ndio. Karibu. Haya, sasa wangependa nitakuwa tu nyuma yako.
Naam, kwa hiyo ndo tunakaribia. Kwa hiyo ni hii chai inaendana na peremende, bwana balozi.
Ndio.
Ndio, hii ni tamu, lakini ile chai ni bitter. Kwa hiyo ni mchanganyiko.
Ni mchanganyiko kwa hiyo unaipoza kidogo na peremende.
Unaweza kuona ulimwengu. Ndio.
Kwa haya ni mambo ambayo balozi, licha kwamba uko nchini Kenya, lakini bado ni vitu ambavyo unavifanya kila siku hapa nchini Kenya, wewe mwenyewe kama maishani mwako.
Hii ni hapana, lakini mke wangu ni kama anazoea sana, yeye ni kama ana certificate ya nani master ya kicha na bibi ya.
Aha. Aha. Ah. Wa kuweza kutembea. Na tuweze kusubiri tuweze kuangalia, na nimeona kuna majani fulani ya kijani kibichi ambayo yameweza kutumiwa kuweza kuwekwa hapo ndani, ndio.
Hiyo ndio hiyo matcha.
Na majani yenyewe ni ya mti gani pengine balozi?
Ni nani, unajua mti gani?
Green tea.
Ya green tea tu. Kwa hiyo original ni sawa sawa na tea ya kilicho na kadhalika.
Oh, majani tu. Na nimeona ni kama anatumia upawa lakini wa kiasili kuweza kuichanganya ile chai.
Na naweka uangalifu, unaona?
Naona kwamba na uangalifu sana. Kwa hata ile jiko ni la kiasili ya Kijapani.
Ndio.
Kwa kile kinatumika kama kijiko.
Ndio.
Ndio, ndio. Hii inahitajika concentration, unajua?
Nimeweza kuona kuna umakinifu mkubwa sana na uangalifu na usafi wa hali ya juu.
Wakati wanafanya hivyo
Aha.
wasifikiri kitu chochote.
Chengine.
Ni kama nani empty.
Kutakana akili yote iwe pale jikoni
Ndio, ndio. Halafu utapata ukimya wa moyo, unajua?
kama tiba kwa njia moja ama nyingine.
Yeah, ndio. Yeah. Halafu amani ya moyo. Haya, tanya yako ya.
Nasema asante.
Haya tu.
Karibu chai. Please be careful, might be hot. Please, yes, please take both hands.
Alafu hii chai unashika na mkono yote mbili.
Mkono yote mbili.
Katika mila nashika na mikono miwili kwa tanuia radhi.
Ndio, alafu unaikunywa mara tatu.
Alafu
Karibu sana.
asante sana.
Alafu unaikunywa mara tatu.
Mara tatu. Na mweze kueleza tu kwamba unapokabidhiwa chai hii, kwa maelezo yanayopewa na balozi hapa ni kwamba lazima uinywe mara tatu. Kwa hiyo unapiga tama moja, pili na tatu.
Ndio.
Nikipitisha nne nimevunja sheria.
Hapana, hapana. Wewe ni Tunaruhusu kufanya unavyotaka.
Kwa leo.
Kwa kawaida ni mara tatu tu. Vipi?
Tamu.
Tamu eh?
Tamu sana.
Haya.
Na nimeipenda.
Oh, kweli.
Naona utanitafutia makazi katika ubalozi.
Sawa. Unaonaje ukichanganya?
Tamu sana.
Tamu kweli.
Tamu sana. Alafu ya kiasili. Na nimeweza kufanikiwa kuweza kupata matawa matatu.
Haya.
Shukran sana kwa.
Haya.
Na naweza kuweza kuona balozi pia na yeye akiweza kunywa mara tatu. Tumwekee balozi kuweza kuendelea.
Yeah.
Kwa kweli inakaa kama dawa kwa njia moja ama nyingine.
Ni kweli hii ilikuwa tunatumia kama dawa.
Aha.
Halafu ni ilikuwa bei ghali sana, kwa hiyo watu wa kawaida hawawezi kunywa.
Kununua. Aha.
Lakini siku hizi imekuwa inapatikana.
Inapatikana. Inapatikana kongole sana
Hasa hii ni nzuri kwa afya yako.
kwa afya. Na umesema pia kidogo inatuliza fikira, inafanya kila kitu kinakuwa shwari.
Ndio.
Hii ndio inakufanya kwamba unakuwa mwepesi sana katika majukumu yako.
Yeah, Kama unakunywa hii chai ya Kijapani halafu unakunywa, hatuwezi kugombana.
Hauwezi kugombana. Na nafikiri sasa hivi mimi nishatekeleza wajibu wangu, nimpe nafasi balozi we sawa naye pia vile vile aweze kutekeleza wajibu wake wa chai ya kiasili. Kijani kibichi ukiangalia ndani. Haiwekwi sukari, haiwekwi nini, lakini
Lakini kama dawa hapo niseme nitakunywa, Nipate nani ruhusa yako.
utakunywa. Ruksa, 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 ruksa balozi.
Yeah. Halafu nimefanya hivi. Yeah.
Kuizungusha inamaanisha nini?
Hii ni ya sura ya hii. Unaona hapa pengine hapa, lakini hii iko, hii tunasema sura ya kikombe.
Aha. So kwa hiyo unapokuwa unakunywa chai, hii yatakana iwe hapa ama iwe lazima upitishe.
Halafu yeah, ndio. Ndio. Halafu rudisha hapa. Halafu kama nikirudisha kikombe hiyo niweke hivi, halafu mpe hivi.
Aha. Uweze kurudisha.
Hii ni sura.
Kwa hiyo mimi nimekosea kuweza sura.
Ndio.
Lakini nitawia radhi maanake ni mgeni. Kwa kifupi tu labda pengine kwa watu ambao wanatizama, maanake tumeweza kujifunza kwa chai hii jinsi ambavyo inaweza kuandaliwa na dada zetu hapa ndani kwa utaratibu. Kwa hiyo yale ni maji ya moto tu ambayo yako kando pale ndani ameweza na mti wenyewe wa majani chai umehifadhiwa katika hii kikombe ambacho kiko hapa kando.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo unachukua maji,
Maji moto weke kwenye nani ile chai.
chai yenyewe. Na nataka kuweza kuona labda pengine kama mpiga picha utaniwia radhi balozi, nimeweza kupenda vitu fulani na sio kama taruhusu niweze kushika.
Yeah, unaweza.
Ukiangalia ni kama kijiko lakini cha kiasili.
Yeah, kasa halafu hivi tunatengeneza kutoka nani ile bambu moja tu.
Aha.
Haya, halafu tunafanya nini? Tunakata, tunakata, halafu tunaweka hapa hivi hivi. Yeah.
Huo ndio kijiko.
Ndio.
Na
Yeah, hii tena ni yeah, ni kama
pia kwa mwanzi, kutoka kwa mwanzi.
kijiko na nani kama spuni hii ile. Tunaweka tu. Utaratibu.
Tuweza kuendelea.
Sanaa hasa ya Kijapani.
Sanaa hasa ya Kijapani. Na pia nimeweza kuona kama tanisaidia niweze kuona upawa.
So,
Tuweze pia ni kutoka kwa muhanzi.
hii ni tena kutokana na nani bambu, lakini halafu unachukua maji moto, jaribu tu kama una
Unaweza kuona kwa asili vinapendeza kwa kweli, na pia vinaendeleza utamaduni wa Wajapani na pia vinasaidia kwa ile miti ambayo tunaona kwamba haina maana, lakini kwamba tukiweza kuitumia miti ambayo Mungu ameweza kutujalia, hii unaweza kutengeza nafasi za kazi kwa wengi tu sana kuweza kutumia ile.
yeah, ndio. Ndio. Mambo muhimu ni hii, unaona hakuna gold, hakuna jewelry na kadhalika. Hii mti tupu, unaona hatutaki kuleta hapa ni kama pesa na kadhalika.
Aha.
Unajua tuna Tunapenda ni nature tu.
Thank God.
Mhm.
Oh, kwa hiyo tunafikiri hivyo.
Sema kitu ameweza kutoa hoja nzuri kwamba inaweza kutusaidia pia wakati mwingine kuweza kuwa tunatumia vijiko na nini na maradhi ambayo yaliyopo sasa hivi hayatabiriki. Kwa hiyo tukitumia miti ya kiasili tunasaidika sana, na nimeweza kufurahia pia na jiko ambalo limeweza kutumia kwa ni mojawapo pia ya mila.
Ndio. Ya, ni Ndio. Hii ni ilianza na miaka mingi, miaka kama 500 na kadhalika, miaka mingi iliyopita hapa.
Aha. Shukran sana, shukran sana balozi kwa muda wako, asante sana kuweza kutuelimisha, na bado tuko na wewe, tutakuwa tunaendelea kwa kirefu zaidi.
Ya, nashukuru. Haya. Haya, sawa. Hai.
Tumeweza kuridhika. Kumbuka kwamba tumeweza kufanya vitu vitatu. Tumetoka kule kwa kimono tukaweza kuona dada zetu na mabinti wakiwa wameweza kuvalia mavazi mazuri tu sana. Mavazi mengine ni ya bahati, mavazi mengine ni ya ufanisi katika maisha. Tumeweza kuelezwa mengi kama unavyoona katika picha, ni baadhi ya mambo ambayo tumeweza kupitishiwa na mavazi hayo. Alafu baadaye nimepata nafasi ya kipekee hapa katika Sema na Citizen kupata japo kikombe cha chai ya kipekee ya kiasili na balozi wa Japani nchini Kenya, ndugu yangu wa